For having faith in your duty. Sasa jana usiku, kwa sababu yeye ni mwoga, alikuwa anatoroka, sijui anaenda wapi, ati ng'ambo. Alafu anasema uongo, mimi ndio waziri wa hii wizara. I am the cabinet secretary in charge of energy and petroleum. Kama kuna issue concerning this docket, he should face me. He should face me. He was a one-term MP. Yeye alinipata bungeni 2017. Akafanya kazi kwa bunge one term for 5 years only. Akaniacha huko. Kwa hivyo akiwa na shida yoyote kuhusu mambo ya mafuta au stima, aniulize mimi. Awache kutaja jina ya Mheshimiwa Rais Ruto kila mara. This obsession with President Ruto is sickening. You cannot, as a man, continue to cling on the name of a fellow man, day in, day out. If you have an issue concerning the Ministry of Energy and Petroleum, ask me. I'm the Cabinet Secretary. Let me say this for the avoidance of doubt. One, the oil resource in Turkana County was first discovered in the year 2012. It is only last year, December, that the field development plan concerning Turkana oil was approved by none other than myself as the cabinet secretary, 14 years later. And thereafter, the field development plan was taken to Parliament, both National Assembly and Senate, and they both endorsed it. Kwa hivyo, mambo ya mafuta ya Turkana ni ile jambo iliidhinishwa na Bunge la Taifa, na mimi kama waziri wa mambo ya mafuta, kama kuna tashwishi aniulize au aulize bunge. La pili, hii mambo ya government to government fuel importation framework haikuanzishwa jana au leo, ilianzishwa mwaka 2023 wakati Bwana Wamunyoro alikuwa deputy president, na yeye ndiye alikuwa katika mstari wa mbele kwenda kupokea meli ya kwanza ya mafuta under G2G framework kule Mombasa. Inakuwaje sasa G2G ni mbaya na wakati alikuwa deputy president ilikuwa mzuri? Hiyo ni unafiki. And we can't allow you. I have been very silent and restrained as a minister, but now I will answer you. Now I will answer you. When you come back from your hideout, face me. I will be here waiting for you to face me. But leave President William Ruto alone. Let President Ruto do his work with the assistance of Deputy President Kithure Kindiki and myself as his minister in charge of energy and petroleum. Hii upuzi tuachane nayo. Kwa hivyo tukiendelea mbele, wananchi wa Kenya mjue ya kwamba serikali yenu iko nyuma yenu na inashughulikia shida zenu. We don't want lectures from busybodies. Mambo ya uchaguzi utafika, wangoje, utafika. Those who are making noise all over here, we shall face off with you next year in August. Utajua, si ndio? Mbivu na mbichi, ndio? Yes. Those who are dancing, they dance themselves lame before the main dance begins. And I can tell you, as a people, we have decided to stay put where Baba Raila Amolo Odinga left us. Mahala Baba Raila Odinga alituacha ndio tupo sisi. Sisi. Na mimi nina furaha sana kwa sababu wananchi wa Luanda, wananchi wa Vihiga na wananchi wa Siaya na Nyanza kwa jumla na Kakamega na Busia na Bungoma wamekuwa wakishirikiana pamoja kwa hizi miaka zote kwa mambo ya utamaduni, mambo ya kiuchumi na mambo ya kisiasa. Huo mtindo uendelee, ndio tukisonga mbele, tusonge mbele pamoja. Kwa hayo na machache, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.
Waziri.
Dick Maungu, viongozi wa tabaka mbalimbali wakiwemo Deputy County Commissioner, Members of County Assembly na wananchi watukufu wa Eshikuku Village, hamjambo? Wananchi wa Mwibona, hamjambo? Mwibona oye! Luanda oye! Vihiga oye! Naangalia wale wenzangu, wale marafiki zangu, mko aje hapo oye! Rabuor oye! Haya, naona mko gangari, eh? Gangari kinoma, si ndio? Mimi leo nimefika hapa na niko na furaha tele. Leo hii nimepiga kambi katika hii kaunti ya Vihiga. Nilianza na kule Hamisi asubuhi, nikawa na functions za uzinduzi za miradi za stima karibu tano, na baadaye nikaja hapa Luanda, na mimi leo nitakuwa na nyinyi mpaka Oklo. Nimefika hapa tuonane ana kwa ana, si ndio? Asanteni sana. Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Na leo asubuhi Mheshimiwa Rais Ruto alinieleza ya kwamba nikifika hapa Luanda nije na salamu zake kwenu. Wangapi wamepokea salamu za Mheshimiwa Rais? Nione kwa mkono. Haya. Mnasemaje? Ati mnasemaje hapa? Hapa mnasemaje Luanda? Mko chonjo sana. Ninyi mko chonjo sana. Hata kushinda hao wenzenu, hao majirani zenu za wageni. Wapi Rao Nyadundo? Hawa wananchi wa Luanda wako chonjo sana. Karibu wanashinda hawa majirani, hawa mashemeji wa Siaya. Kwa hivyo mimi sina mengi la kusema. Nimefika hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Maungu. Huyu Maungu, kama mjuavyo, wakati mlimchagua mara ya kwanza mwaka 2022 kama mbunge wenu, alipofika bungeni alinipata kule kama mimi ni mwakilishi wa eneo bunge la Ugunja hapa. Mimi ni mzee kidogo, nilikuwa nimefanya terms mbili kabla yeye kuingia bungeni, lakini nikafanya na yeye karibu miaka 2 hivi up to 2024, wakati niliteuliwa niwe waziri kulingana na pendekezo ya Baba Raila Amolo Odinga. Tunatambua Baba Raila Odinga kabisa, si imekuwa ngome yake ya kisiasa kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo mimi ninawashukuru sana wananchi watukufu. Mimi nimefika hapa kwa mambo ya uzinduzi ya hii mradi ya stima. Hii eneo nimeelezwa ya kwamba imekuwa kwa giza kwa miaka mingi sana, hasa kule chini imekuwa kwa giza mfululizo. Na kumbukeni ya kwamba hii nchi ya Kenya imekuwa na marais wengi. Mheshimiwa Rais Ruto ndiye rais wa tano, na yeye ndiye rais wa kwanza ya kutambua ya kwamba mambo ya stima ni haki ya kila mwananchi, awe tajiri awe maskini. Na hiyo ndio kazi ambayo amenipatia mimi kama waziri wake, ya kwamba wakati natekeleza miradi za stima niyatekeleze bila ubaguzi wala mapendeleo yoyote, ya kwamba hii nchi ya Kenya wakati inasonga mbele kimaendeleo isonge mbele bila kuacha sehemu yote nyuma. Kwa miaka mingi hii nchi ya Kenya imekuwa ikisonga mbele kimaendeleo, sehemu zingine na sehemu zingine zimebaki nyuma, kama hii sehemu yetu hii ya Western Kenya, si ndio? Sisi tumekuwa kwa shida mfululizo ya kuachwa nyuma, wananchi wa Western Kenya, Vihiga County ikiwa ndani yake na hata Siaya County.
Kwa hivyo lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Ruto kwa kuleta usawa, kwa kuleta usawa. Hiyo ndio sababu wengine wanampiga siasa, kwa sababu wengine wamezoea kwamba mali ya nchi inaenda sehemu moja au mbili, si ndio? Lazima ukweli usemwe, ama namna gani? Okamano, si namna hiyo? Yes. Kwa hivyo hii stima itasaidia hawa watoto wetu wa shule wawe na uwezo wa kusoma mchana mpaka usiku, ndio wakati wa mtihani ukifika wawe na uwezo wa kushindana vilivyo na watoto wengine kutoka sehemu zingine za nchi. Na vile vile itawezesha hawa kina mama, hawa wazee na vijana wajihusishe na biashara mbalimbali ambazo zinahitaji stima, na hiyo ndio chanzo cha maendeleo. Kwa hivyo mimi niko na furaha sana ya kwamba katika hii safari ya kufukuza giza, hii safari ya kuleta mwangaza, tunatembea bega kwa bega na wananchi wa Luanda na bega kwa bega na kiongozi wao shupavu Mheshimiwa Dick Oyugi Maungu. Tulikuwa tunamuita Oyugi Dick Maungu, ODM. Oyugi Dick Maungu. Paso, si ndio? Paso. Yeye aliingia bungeni kama mbunge wa DAP Kenya, na mimi nikiwa mwana ODM, na sote tukiwa ndani ya Azimio. Na mimi nilikuwa kiongozi wa Azimio katika bunge la taifa. Nilikuwa kiongozi wao. Nikaweka yeye kwa kamiti kubwa kubwa kule bungeni. Mimi nilimwona kama mbunge ambaye anajua mambo, si ndio? Na ako na ujasiri na ni shupavu. Kila mara anatembelea ofisini mwangu Nairobi, akinikumbusha mambo ya stima. Kila mara huyu Maungu. Asiponitembelea yeye mwenyewe, ananipigia simu. Kwa hivyo nyinyi wananchi wa Luanda mko na bahati. Muendelee kufanya kazi na huyu muungwana Maungu. Na ingawa hii ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa kama waziri, haitakuwa mara yangu ya mwisho, bila shaka. Nitaendelea kurudi hapa. Mmenikaribisha? Mimi kama jirani, kama rafiki yenu, kama shemeji. Hata leo mkiwa mmeamua mtakuja kufanya kitu, alafu mimi bado sio mbaya sana. Iko? Niende nayo kule Siaya. Leo hii sitoki bure hapa. Si mnataka power? Hata mimi nataka power. Haya, kwa hivyo mimi sitazidisha hapo. Wacha niseme hivi nikimalizia. Shida ya mambo ya mafuta inajulikana. Sitaongea mengi. Lakini serikali kuu inaishughulikia vilivyo. Tunaishughulikia vilivyo. Lakini ile jambo lilinikera jana usiku. Wacha niseme hivi nikiwa hapa Luanda. Mimi siku hizi sipendi kusema mambo ya siasa. Lakini huyu Bwana Wamunyoro, mnamjua huyu mtu? Huyu jamaa ambaye alifutwa kazi na wakina Maungu. Huyu Maungu huyu na wenzake ndio walifukuza Gachagua kazi wakati kazi ilimshinda. Si ndio? Wewe Bwana Wamunyoro, ulishindwa kazi na ikalazimisha bunge ikufukuze kazi. Bunge la Taifa, National Assembly and Senate sacked you for having failed in your duty. Sasa jana usiku, kwa sababu yeye ni mwoga, alikuwa anatoroka, sijui anaenda wapi, ati ng'ambo. Alafu anasema uongo, mimi ndio waziri wa hii wizara. I am the cabinet secretary in charge of energy and petroleum. Kama kuna issue concerning this docket, he should face me. He should face me.
He was a one-term MP. Yeye alinipata bungeni 2017. Akafanya kazi kwa bunge one term for 5 years only. Akaniacha huko. Kwa hivyo akiwa na shida yoyote kuhusu mambo ya mafuta au stima, aniulize mimi. Awache kutaja jina ya Mheshimiwa Rais Ruto kila mara. This obsession with President Ruto is sickening. You cannot, as a man, continue to cling on the name of a fellow man day in, day out. If you have an issue concerning the Ministry of Energy and Petroleum, ask me. I'm the Cabinet Secretary. Let me say this for the avoidance of doubt. One, the oil resource in Turkana County was first discovered in the year 2012. It is only last year, December, that the field development plan concerning Turkana oil was approved by none other than myself as the cabinet secretary, 14 years later. And thereafter, the field development plan was taken to Parliament, both National Assembly and Senate, and they both endorsed it. Kwa hivyo, mambo ya mafuta ya Turkana ni ile jambo iliidhinishwa na Bunge la Taifa, na mimi kama waziri wa mambo ya mafuta, kama kuna tashwishi aniulize au aulize bunge. La pili, hii mambo ya government to government fuel importation framework haikuanzishwa jana au leo, ilianzishwa mwaka 2023 wakati Bwana Wamunyoro alikuwa deputy president, na yeye ndiye alikuwa katika mstari wa mbele kwenda kupokea meli ya kwanza ya mafuta under G2G framework kule Mombasa. Inakuwaje sasa G2G ni mbaya na wakati alikuwa deputy president ilikuwa mzuri? Hiyo ni unafiki. And we can't allow you. I have been very silent and restrained as a minister, but now I will answer you. Now I will answer you. When you come back from your hideout, face me. I will be here waiting for you to face me. But leave President William Ruto alone. Let President Ruto do his work with the assistance of Deputy President Kithure Kindiki and myself as his minister in charge of energy and petroleum. Hii upuzi tuachane nayo. Kwa hivyo tukiendelea mbele, wananchi wa Kenya mjue ya kwamba serikali yenu iko nyuma yenu na inashughulikia shida zenu. We don't want lectures from busybodies. Mambo ya uchaguzi utafika, wangoje, utafika. Those who are making noise all over here, we shall face off with you next year in August. Utajua, si ndio? Mbivu na mbichi, ndio? Yes. Those who are dancing, they dance themselves lame before the main dance begins. And I can tell you, as a people, we have decided to stay put where Baba Raila Amolo Odinga left us. Mahala Baba Raila Odinga alituacha ndio tupo sisi. Sisi. Na mimi nina furaha sana kwa sababu wananchi wa Luanda, wananchi wa Vihiga na wananchi wa Siaya na Nyanza kwa jumla na Kakamega na Busia na Bungoma wamekuwa wakishirikiana pamoja kwa hizi miaka zote kwa mambo ya utamaduni, mambo ya kiuchumi na mambo ya kisiasa. Huo mtindo uendelee, ndio tukisonga mbele tusonge mbele pamoja. Kwa hayo machache, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.
Asante sana. Basi, asante sana waziri.
Viongozi wa tabaka mbalimbali wakiwemo Member of County Assembly wa eneo hili wa Milabi na wananchi wa Etabalia, hamjambo? Etabalia oye! Luanda oye! Vihiga oye!
Sitaongea mengi. Leo hii tuko na furaha tele kwa sababu tumefika hapa kwa mwaliko wa huyu muungwana Mheshimiwa Dick Oyugi Maungu. Na huyu Mheshimiwa Maungu ni rafiki yangu wa dhati sana. Huyu Oyugi Maungu aliingia bunge mwaka wa 2022 wakati mlimchagua mara ya kwanza. Na wakati alifika bungeni, alinipata mimi kule kama nimeserve karibu term mbili. Kwa hivyo huyu ni muungwana ambaye mimi namtambua sana. Nikafanya na yeye kazi kule bungeni na ni mbunge mjasiri. Huyu mheshimiwa wenu, nyinyi mko na bahati sana. Wacha niseme hivi, mimi leo nimefika hapa kwa mara ya kwanza. Hii ndio mara yangu ya kwanza kukanyaga hapa. Lakini nimefurahi sana ya kwamba mmenikaribisha kwa njia ile ya ajabu. La muhimu vile vile ni kwamba mimi nimefika hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Na leo hii Mheshimiwa Rais Ruto asubuhi aliniambia kwamba nikifika hapa nije na salamu zake kwenu. Mmepokea? Wangapi wamepokea salamu za Mheshimiwa Rais William Ruto? Nione. Hii mradi ya stima inatokana na mpango ya maendeleo ya serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, na akishirikiana kwa karibu sana na mbunge wenu Mheshimiwa Dick Maungu. Mheshimiwa Rais Ruto na serikali yake kuu wameweka mikakati ya kuona ya kwamba hii stima imefika katika kila kijiji, ya kuona ya kwamba hii stima imefika katika kila boma ikiwezekana, na ikiwezekana zaidi katika kila nyumba. Natambua ya kwamba kuna watu wengi bado hawajaipata. Kweli au sio kweli? Si ni kweli? Kwa sababu hii eneo imekuwa kwa giza kwa miaka mingi. Si ni kweli? Kwa hivyo leo ndio mwanzo wa safari hii, safari ya kufukuza giza katika hii eneo. Na hiyo safari tutaitembea pamoja tukiwa na Mheshimiwa Maungu na nyinyi wananchi wa eneo hili. Kwa hivyo wale ambao hawajaipata wawe na subira kidogo, itawafikia chini ya uongozi ya Mheshimiwa Dick Maungu. Mko na furaha? Mko na furaha kwa huyu mbunge wenu? Huyu ni msema kweli, huyu Powerso. Mimi namtambua huyu Powerso, sio mchezo, na akisema anatenda. Sawa sawa? Mimi namuunga mkono. Na ingawa hii ndio mara yangu ya kwanza kukanyaga hapa, haitakuwa mara yangu ya mwisho. Nitaendelea kurudi hapa mara kadhaa nikiandamana na huyu Mheshimiwa Maungu ili nihakikishe hizi miradi zimekamilika zote na wananchi wa eneo hili wamefaidika. Tumekuwa na marais wengi sana katika hii nchi. Mheshimiwa Ruto ndio rais wa tano, na yeye ndiye rais wa kwanza kutambua ya kwamba stima ni haki ya kila mwananchi bila kujali kama yeye ni tajiri au yeye ni maskini. Kwa miaka mingi sana, kwa muda mrefu, stima imekuwa jambo la wadosi peke yao, si ndio? Sasa hiyo imebadilika, hiyo mtindo sasa imebadilika chini ya uongozi ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii stima itawezesha hawa watoto wetu hawa wasome mchana mpaka usiku, ili wakati wa uchaguzi ukifika wawe na uwezo wa kushindana vilivyo na watoto wengine kutoka sehemu zingine za nchi. Na vile vile hii stima itawezesha hawa akina mama hawa na wazee na vijana wajihusishe na biashara mbalimbali hii ambazo zinahitaji stima ili mapato iinuke, si ndio? Hiyo ndio maendeleo jameni. Na kwa sababu hiyo stima ndio chanzo cha maendeleo. Na mimi kama waziri ambaye amepewa kazi ya kusambaza stima na Mheshimiwa Rais, nitaendelea kushirikiana na nyinyi. Na tumeambiwa na Mheshimiwa Rais ya kwamba hii kazi ya maendeleo, hasa hii ya stima, tukiyatekeleza, tuyatekeleze bila ubaguzi wala mapendeleo wowote. Hii Kenya ikisonga kimaendeleo, isonge ikijumuisha kila eneo, isonge ikijumuisha kila eneo.
Bila kuacha sehemu yote baki amini nyuma. Mpaka katika mpango ya Mheshimiwa Rais hakuna sehemu hata moja itabaki nyuma kimaendeleo wakati Kenya inasonga mbele. Kwa hiyo wananchi wa Luanda, wananchi wa wodi hii, mkae mkijua ya kwamba mambo yenu ya maendeleo, mpango yenu ya maendeleo iko katika mpango ya Mheshimiwa Rais na serikali yake kuu. Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Na mimi najiunga na huyu Mheshimiwa Maungu. Kama mjuavyo, mimi pia ni mtu wa ODM. Mimi ni mtu wa ODM na tulikuwa bungeni na huyu wa Maungu akichaguliwa kwa chama cha DAP, si ndio? Na hizo zote zilikuwa chini ya Azimio. Mimi kule bungeni nilikuwa kiongozi wa Azimio. Kabla niteuliwe niwe waziri, nilikuwa naongoza wakina Maungu na wengine. Na mimi lazima nimshukuru sana nikiwa hapa Luanda siku ya leo. Nimshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga kabla aage duniani walishirikiana kwa hiari yao, waliamua kwa hiari yao na Mheshimiwa Rais waje pamoja wasalimiane ili waunganishe wa Kenya, Kenya isonge mbele ikiwa kitu kimoja. Na huyu Mheshimiwa Maungu tangu tuingie katika serikali ya broad base amekuwa katika mstari ya mbele kutetea serikali na kufanya kazi kwa karibu sana na serikali. Ndiposa mambo mengi ya maendeleo yameingia hapa katika hii kaunti yenu na katika hii constituency yenu ya Luanda. Lazima tumshukuru na tuendelee kumshika mkono. Mtamshika mkono jameni? Wangapi wataendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Maungu? Haya. Na wewe rafiki yangu MCA, si ndio? Mheshimiwa Maungu, mimi nakubaliana na wewe. Mambo ya siasa ingoje, si ndio? Siasa itakuja mwaka kesho. Wakati huu tufanye kazi ya maendeleo kwa hawa wananchi, ama namna gani? Wakati wa siasa ikifika, nyinyi wenyewe mtaamua. Sisi tutarudi hapa kuwakumbusha ya kwamba Mheshimiwa Rais Ruto alifanya hii na hii na hii na hii, si ndio? Na mtakuwa mmejionea. Wakati huo mtaamua, si ndio? Ama namna gani? Luanda mnasemaje? Mnasemaje Luanda? Mnasemaje Luanda? Tutam. Kweli? Wacha nione tutam ambayo wako hapa. Luanda, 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 asanteni sana. Ili tukienda mbele baada ya uchaguzi, wananchi wa Luanda wawe ya kwamba wamepiga kura katika ile mrengo ambayo inashinda. Na vile vile mimi kama mjuavyo natoka hapa Siaya, jirani yenu. Wananchi wa Siaya, wananchi wa Vihiga, wananchi wa Kakamega na Kisumu na kadhalika, tuungane pamoja nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Siasa itakuja baadaye. Ni sababu kila mara naongea na rafiki yangu seneta wenu, mnamjua? Rafiki yangu zaidi Mheshimiwa Osotsi. Kila mara namuongelesha. Mheshimiwa Osotsi, twende polepole, si ndio? Twende polepole, tufanye kazi pamoja, si ndio? Tufanye kazi pamoja, hata ndoto yako ya kuwa gavana tunaijua, si ndio? Tufanye kazi pamoja na wenzenu katika hii mrengo ya broad base ili tupatie wananchi wetu maendeleo. Mambo ya siasa ikuje baadaye, si ndio? Hapo nimekosea? Kweli? Sio zote rudi ndani, si ndio? Tufanye kazi pamoja na yeye. Very good. Mimi nawashukuru sana wananchi wa eneo hili na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. May God bless you. Thank you very much. Mbua oye! Na Hamisi oye! Na Vihiga oye! Mimi sitaongea mengi. La kwanza kabisa, nataka mniruhusu nitambue hawa maofisa wangu wa wizara na wa kampuni ya REREC ambao wako hapa, waje hapa mbele ili wajitambulishe, na kampuni vile vile ya Kenya Power wajitambulishe, alafu mjue ni wakina nani ndio wanasimamia hii kazi. Very good. Karibu Beatrice.
Thank you, sir. Habari yenu wananchi wa Hamisi, mko salama? Mimi kwa majina naitwa Beatrice Njuguna. Nafanya kwa hii shirika ya kawi inaitwa REREC, Rural Electrification and Renewable Energy, na tuko hapa leo kukuja kulaunch hii project yenyu. Si mmefurahia? Na tumekuja hapa na waziri wetu na tumefurahia, na tunataka kuwahimiza sana mchunge sana hii mradi, si ndio? Mhakikishe hii mradi mtupatie wayleave tukikuja na tufanye kazi pamoja, sawa sawa. Nikubalisheni niweze kujulisha regional manager wa hii region, Engineer Pudo, pia wasalimie.
Hamjamboni wananchi wa Hamisi. Kwa majina naitwa Engineer Michael Apudo. Mimi ndio regional manager ya eneo hili. Nasimamia ujenzi ya hii mradi na miradi zingine zile zenye mheshimiwa amesema, na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante.
Thank you.
Hamjambo wananchi wa Tambua. Asante sana. Naitwa Engineer Calvin Jagongo. Mimi ni manager wa Kenya Power Siaya. Siku ya leo nimekuja kusaidia mwenzangu Bwana Robert Abuga ambaye yuko hapa Vihiga kwa sababu kuna sites nyingi anashughulikia. Kwa hivyo leo niko hapa wakati huu kwa niaba yake, na bado ako na sites zingine huko mbele ametangulia. Asanteni sana.
Asante.
Sorry.
All right.
Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Mketi. Haya, asante. Mimi wacha niseme hivi, wananchi wa Mugango, leo hii tumefika hapa kwa mwaliko wa huyu muungwana Mheshimiwa Gimose. Huyu Mheshimiwa Gimose pamoja na mimi tuliingia Bunge la Taifa safari moja. Wakati mlimchagua mwaka 2013 kama mwakilishi wenu wa Hamisi, mimi vile vile nikachaguliwa kama mwakilishi wa eneo bunge la Ugunja. Kwa hivyo yeye tumefanya na yeye kazi kule bungeni since 2013 hadi 2024, wakati nilimwacha ikiwa nimeteuliwa niwe waziri. Kwa hivyo huyu Mheshimiwa Gimose ni rafiki yangu, na kila mara amekuwa akinitembelea afisini mwangu kule Nairobi, akinikumbusha mambo ya stima ya Mugango na ya Tambua na ya Hamisi. Na asiponitembelea yeye mwenyewe amekuwa akinipigia simu. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya kazi pamoja na yeye kwa karibu sana. Lakini la kwanza, leo hii asubuhi, kama mjuavyo, mimi ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Nimefika hapa kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Na leo hii asubuhi Mheshimiwa Rais Ruto yeye mwenyewe aliniambia kwamba nikifika hapa Mugango nikuja na salamu zake kwenu. Mmepokea salamu za Mheshimiwa Rais? Wangapi wanapokea salamu za Mheshimiwa Rais William Ruto? Mnasemaje Mugango? Mugango mnasemaje? Tambua mnasemaje? Na Hamisi mnasemaje? Na Vihiga mnasemaje? Kwa hivyo hapa mko gangari kabisa. Mmekaa chonjo. Si ndio? Mimi nimefika hapa kwa ajili ya kuzindua huu mradi ya stima. Nimeelezwa na Mheshimiwa Gimose ya kwamba hii eneo, hii sehemu imekuwa kwa giza hizi miaka zote. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Ndio sababu tunamshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto. Hebu kumbukeni, hii nchi ya Kenya imekuwa na marais wengi sana tangu tupate uhuru. Mheshimiwa Rais Ruto ndio rais wa tano. Na yeye ndiye rais wa kwanza wa kuamua ya kwamba hii mambo ya stima isiwe jambo la matajiri peke yao. Ya kwamba stima iwe haki ya kila mwananchi. Awe tajiri, awe maskini. Ndio sababu hii kaunti ya Vihiga katika huu mwaka wa fedha, Mheshimiwa Rais Ruto kupitia Bunge la Taifa ameweka shilingi 1.2 bilioni kuunganisha stima kwa manyumba karibu 15,000. Hii pesa ya aina hiyo kwa ajili ya stima peke yake haijawahi onekana katika hii kaunti tangu tupate uhuru.
Kweli, ni kweli.
Na Mheshimiwa Rais amesema atafanya juu chini kupitia wizara yangu kuhakikisha ya kwamba sura ya hii kaunti ya Vihiga, sura ya hii constituency ya Hamisi na sura ya hii ward ya Tambua imebadilika once and for all kwa mambo ya maendeleo, hasa mambo ya nguvu ya umeme au stima. Kwa hivyo nimefurahi sana. Leo ndio mara yangu ya kwanza kukanyaga hii udongo. Mimi nimefurahi nikifika hapa, nimepata mmetungoja na mmetukaribisha kwa njia ile ya ajabu. Mimi nataka kutoa hakikisho ya kwamba ingawa hii ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa, haitakuwa mara yangu ya mwisho. Nitaendelea kurudi hapa mara kadhaa na mara kadhaa. Mtanikaribisha? Nitaendelea kurudi hapa na Mheshimiwa Gimose ili nihakikishe hizi miradi zimekamilika. Mambo ya stima ni jambo la muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Hii stima itawezesha hawa watoto wetu wa shule wawe na uwezo wa kusoma mchana hadi usiku. Ndio wakati wa mtihani ukifika, wawe na uwezo wa kushindana vilivyo na watoto wengine kutoka sehemu zingine za nchi ya Kenya. Vile vile hii stima itawezesha wakina mama hawa na wazee na vijana kujihusisha na biashara mbalimbali ambazo zinahitaji stima. Kwa hivyo stima ndio chanzo cha maendeleo. Mimi ujumbe wangu kwenu ni kwamba mkae mkijua mambo yenu ya maendeleo iko katika mpango ya serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Na nikimalizia, wananchi watukufu, la muhimu zaidi, hii nchi ya Kenya inahitaji umoja wa wananchi. Na umoja wa wananchi inatokana na umoja wa viongozi. Kama mnaweza kumbuka, Baba Raila Amolo Odinga, mnamjua? Mnamtambua? Baba Raila Amolo Odinga kabla aage duniani aliamua kwa hiari yake na wakasalimiana na Mheshimiwa Rais Ruto ili waunganishe wana Kenya na Kenya isonge mbele ikiwa kitu kimoja. Kwa hivyo baba kabla aage dunia alikuwa ametuonyesha barabara, barabara ya kisiasa na barabara ya maendeleo, na akasema ya kwamba tufanye kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto, na hapo ndio tupo mpaka dakika ya mwisho. Kazi ya Mheshimiwa Rais Ruto inaonekana, si hapa peke yake, kila pembe ya nchi kazi yake inaonekana, na hiyo kazi yake ndio itawezesha yeye kupata awamu wake wa pili wa uongozi. Na hapa nimeona ya kwamba mmeamua tayari ya kwamba kulingana na hizi miradi, kulingana na kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Ruto, ikifika mwaka kesho wakati wa uchaguzi, ati mtasemaje? Mtasemaje hapa wananchi? Umeamua ni two term. Mimi najiunga na nyinyi kwa hiyo uamuzi wenu wa two term, kwa sababu kazi ya Mheshimiwa Rais Ruto inaonekana. Na huyu rafiki yangu, ndugu yangu Gimose, mwangalie vile vile, mchunge yeye, si ndio? Na mchunge Mheshimiwa MCA, tena leader of majority, si ndio? Hao ni marafiki zangu. Kwa hayo na machache, asanteni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana, naona tumefika mwisho. Asante sana mheshimiwa. Mimi pia nimekuja.
Habari zenu? How are you, business? You are here? Uh-huh. Salama? Very good. Apudo, how are you? I'm fine. Uh-huh. Uko sawa? Yes. How are you, Mheshimiwa? Eh? Uko salama? Uh-huh. Dominic. Albert. And my brother here.
MCA incoming.
Incoming MCA. Tutakutana na wewe kule bungeni.
Right, sir. You can go down like this. We have a beneficiary home now. We're supposed to light the home to commission now this project.
Okay.
Project.
Okay.
Yeah. This is the beneficiary.
Very good, very good, madam.
Karibuni. Asante. You can go inside.
Okay. Very good. Naangalia huko. Hapa. Hapo tu.
Kulikuwa kwa giza.
Naangalie huko. Mama kuja hapa. Naangalie huko. Hey, very good. Very good. One, two, three.
Wow.
Makofi. Makofi. Mama, tuambie mfurahi.
Nimefurahi kuja kwangu kama wageni wangu wa siku ya leo.
Ehe.
Nimefurahi, nashukuru Mungu jinsi mmetembea mkafika tukiwa wazima. Kwa majina yangu naitwa Milka Kaeli, nikiwa kwa kijiji cha Mgango.
Mga?
Mgango.
Mgani?
Nimefurahi jinsi mmekuja, mmeniletea mwangaza. Hata sijui niseme nini, lakini nashukuru Mungu.
Mbeleni ulikuwa unatumia nini, mama? Na ikakusaidia aje?
Mbeleni nimekuwa nikitumia Kolboy, mafuta taa, na hata imeniathiri kwa muda, mpaka huwa naumia kifua, saa zingine macho, na kwa saizi nafikiria sitaumia vile, nitatumia stima.
Pole.
Watoto wamekuwa wakihangaika, hata hiyo Kolboy wanapigana asubuhi, wakiamka wanapigana, jioni wakitaka kufanya homework, taa imezima, taa moja imeisha, ingine imeisha mafuta yani. Lakini kwa leo naona Mungu amenionekania, watoto watafanya homework vizuri, watakuwa wanafanya kwa wakati, wanalala kwa wakati
Asante.
Na usalama pia.
Na salama pia. Na pia hata sasa huwa natamani kufungua kibanda hapa, sina taa. Wamama wengi huku wanauza vitu jioni, lakini mimi nahofia juu hakuna taa, kuna giza. Lakini kwa leo yaomba tu nikifungua kibanda na, najua sasa niko safe. Hata kwa yale mmetenda na isiwe ya mwisho, pia mtuletee security lamp kwa hii area yetu. Ni ombi langu tu kwa yale mmefanya leo, pia next mtuletee hiyo, angalau wamama hapa tufanye biashara. Nashukuru Mungu.
Sasa hii mama, asante sana kwa kutukaribisha katika boma lako. Sisi tumekuja hapa kwa niaba ya serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, na hii ni mpango ya serikali kuu inayojumuisha kila eneo la nchi ya Kenya. Mheshimiwa Rais ameona ya kwamba wananchi wa eneo hili vile vile wapate stima kama wananchi wengine wa Jamhuri ya Kenya, na tunafanya kazi kwa karibu sana na mbunge wenu huyu Mheshimiwa Gimose na MCA wenu rafiki yangu leader of majority yako hapa, na tunaendelea kushirikiana. Asante. Tusalimie wananchi. Sawa. Okay, let's go guys. Love. Asante.
You want to take a photo here? Tunaenda.
Don't give me number. Yeah.
Sawa.
Wakumavi, hamjambo? Mulembe, wananchi wa Shamakhokho mpo? Shamakhokho oye! Hamisi oye! Mavihiga oye! Mimi sitaongea mengi, niko na furaha nyingi sana kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kukanyaga hii area tangu niteuliwe kama waziri wa mambo ya stima, na nimemshukuru sana Mheshimiwa Gimose kwa kunialika ili nije hapa niongee na nyinyi wananchi wa eneo hili ana kwa ana. La muhimu zaidi ni kwamba huyu Mheshimiwa Gimose ni rafiki yangu. Huyu Mheshimiwa Gimose pamoja na mimi tuliingia bunge safari ya kwanza wakati mmoja. Wakati tulimchagua mara ya kwanza mwaka 2013, vile vile mimi nikachaguliwa kule kwetu Ugunja, Siaya County. Tukaenda bungeni tukafanya kazi pamoja na yeye, na baadaye mkamchagua mara ya pili na mara ya tatu. Na vile vile mimi nikachaguliwa mara ya pili na mara ya tatu kule kwetu, na baadaye nikamwacha bungeni wakati niliteuliwa niwe waziri. Kwa hivyo mimi na wananchi na watu wa Hamisi tuko marafiki. Mmenikaribisha siku ya leo.
Na nimefika hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Leo hii asubuhi Mheshimiwa Rais aliniambia nikifika hapa Bumavi nije na salamu zake. Wangapi wamepokea salamu za Mheshimiwa Rais William Ruto? Bumavi mnasemaje? Mnasemaje Bumavi? Mnasemaje Shamakhokho? Mnasemaje Hamisi? Na mnasemaje Vihiga kwa jumla? Hii mradi ya stima ni ya maana sana. Nimeambiwa ya kwamba hii eneo imekuwa kwa giza hizi miaka zote, na lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Ruto kwa sababu chini ya uongozi wake ameweka mikakati kamili ya kuhakikisha ya kwamba tumefukuza giza kutoka sehemu hii na tumeleta mwangaza. Kwa hivyo safari ya kuleta mwangaza imeanza siku ya leo. Mimi na hakika hapa kwenu bado kuna watu ambao hawajapata hii stima, lakini msiwe na wasiwasi. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha ya kwamba hii stima imefika katika kila kijiji, ikiwezekana ifike katika kila boma, na ikiwezekana zaidi ifike katika kila nyumba. Hii ndio lengo la Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kwa hivyo hata wapi? Okay. Haya. Mimi nilianza na mambo ya stima kwanza. Na kwa hakika mnajua kuna mipango nyingi zaidi ya maendeleo katika hii eneo. Mambo ya barabara ikiwemo moja yao. Mambo ya maji. Sawa sawa. Na mambo ya masoko, na mambo ya shule, na mambo ya healthcare. Kwa hivyo safari ni step by step. Huyu muungwana Gimose anashikilia hii kazi sawa sawa. Na kila mara ananitembelea kule ofisini mwangu, na vile vile anatembelea waziri wengine wenzangu akishughulikia mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Kwa hivyo tuwe na subira, tukijua ya kwamba huyu muungwana ako tamamu na ako gangari, si ndio? Polepole tutafika mwisho ya hii safari ya maendeleo. Mheshimiwa Rais amesema yeye mwenyewe ya kwamba kabla amalize awamu yake wa pili wa uongozi, sura hii eneo itakuwa imebadilika kwa mambo ya maendeleo. Namna hiyo tumekuwa na serikali nyingi zaidi katika nchi ya Kenya, na vile vile tumekuwa na marais wengi sana, lakini yule rais ambaye ameonyesha ya kwamba ako na nia ya kuwezesha kila sehemu ya Kenya inuke ni Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu chini ya uongozi wake amesema, na sisi kama mawaziri wake ametuaminisha ya kwamba mambo ya maendeleo tukiyatekeleza, tuyatekeleze bila mapendeleo wala ubaguzi wowote. Kwa hivyo wakati nchi ya Kenya itakuwa inasonga mbele, mjue ya kwamba Hamisi na Shamakhokho itasonga mbele vile vile. Hakuna sehemu hata moja itabaki nyuma katika mpango ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi siku ya leo sina mengi ya kusema. Tukitoka hapa tunaelekea kule Hamisi, ndio West, Tiriki West. Tunaelekea Tiriki West na mwishowe tunaelekea Luanda. Kwa hivyo leo tumepiga kambi katika hii kaunti ya Vihiga. Nyinyi wananchi wa Vihiga mnajua ni majirani wetu sisi watu wa Siaya. Shida ambazo zinawakumba zinawakumba sisi pia kule. Kwa hivyo sisi ni mandugu na madada. Kwa hivyo tukielekea mbele tushikane tuwe kitu kimoja. Ama namna gani? Kwa mambo ya maendeleo na mambo ya siasa vile vile. Siasa vile vile. Mambo ya uchaguzi utakuja, lakini la muhimu ni kwamba kila mtu atasema amefanya kazi gani. Si ndio? Tutarudi hapa kuhesabu ile kazi Mheshimiwa Rais amefanya. Tutarudi, si ndio? Na tukirudi tuhesabu ni hii na hii na hii na hii. Si mtafanya maamuzi namna hiyo? Mtasema namna gani? Mtasema namna Gimose ni tamu mingi sana, ni tamu mingi sana, tamu nne. Very good, very good. Wacha nikomee hapo, wananchi watukufu, asanteni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Hii kanisa nimesikia mambo yake. Hii kanisa hii, kanisa la Jeshi la Wokovu. Mimi kama rafiki ya Mheshimiwa Gimose nitampatia simiti bati 100. Ili hiyo kazi iendelee mbele. Kwa hivyo Bwana Gimose, siku ya Jumatatu kuja kuchukua kisimiti. Letea hawa watu wetu. Asanteni sana.
Why putting on this thing?
There's a reason why they brought this pole here.
Yes.
There's three widows.
Okay. Wa hapa?
Huyu ni wa hapa. Na huyu ni kijana yake.
Sasa wewe asante sana. Umefurahi.
Si imeingia?
Kubiukigaragara.